Wenye viti na wachungaji mbalimbali ambao wameungana na sisi jioni ya leo, na nyie ambao mnahudhuria katika ibada ya leo. Mungu awabariki sana. Sasa kabla sijaendelea, tuombe. Baba Mungu mtakatifu, tunajikabidhi mbele zako tunapojifunza neno la leo. Naomba Mungu malaika zako na Roho Mtakatifu akatamalaki hapa, ili tukitoka Baba tukujue wewe ni Mungu wetu unayetupenda. Tunaomba machache kwa ajili ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Sasa leo nimekuja na mada tofauti kidogo na jana. Leo tutapitia kidogo Biblia na akili mnemba. Akili mnemba maana yake artificial intelligence. Artificial intelligence. Katika Biblia ukisoma yote hakuna mahala ambapo inazungumza moja kwa moja kuhusu akili mnemba, yani artificial intelligence. Lakini Biblia inafunua uwepo wa akili mnemba. Na leo tutaangalia uhusiano kati ya Biblia na akili mnemba. Akili mnemba haikuwepo wakati Biblia imeandikwa. Hata hivyo, akili mnemba imeenea sana duniani kwa sasa. Akili mnemba ni nadharia ya karibuni sana inayoendesha maisha ya dunia iliyoendelea. Bila akili mnemba maisha hayawezi kwenda kama ambavyo binadamu anavyotaka iwe. Kwa hiyo akili mnemba, yani artificial intelligence, ni msaidizi wa changamoto mbalimbali ambazo binadamu anakabiliana nazo, na akili mnemba inampa kumbukumbu ya haraka ya kutatua hizo changamoto. Nini maana akili mnemba? Akili mnemba au artificial intelligence ni zao la akili ya mwanadamu, ambapo anaunda mashine yenye uwezo wa mwendo wa kasi sana wa kompyuta ya ufahamu mithili ya akili ya mwanadamu. Inaendeshwa kwa program za algorithm. Inaendeshwa kwa program za algorithm. Madhumuni ya akili mnemba ni kutumia ufahamu wa akili za mwanadamu kujifunza na kutatua matatizo na changamoto zinazomkabili mwanadamu. Nadharia ya akili mnemba ilienezwa na mtaalamu wa kompyuta John McCarthy mwaka 1956. Ili zao la akili mnemba lilianza kujitokeza mwaka 56. Sasa leo nitahusisha akili mnemba na Biblia, na hasa nitajikita katika ile eneo ambalo tunalisoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Inasema Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Ubunifu na teknolojia ni takwa la Mungu. Ubunifu na teknolojia ni takwa la Mungu. Mwanadamu aliumbwa ili atawale dunia. Kwa hivyo Mungu alimpa na ataendelea kumpa mwanadamu uwezo wa kuweza kufanya makubwa kwa kutumia sayansi na teknolojia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 11 mstari wa 4 inasema, wakasema, haya na tujijengee mji na mnara wa kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yake. Japo ni kweli akili mnemba ilitegemewa kumsaidia mwanadamu kujiendeleza na hata kutaka kujenga mnara afike mbinguni. Mungu amempa binadamu akili, madini, malighafi ili Mungu mwenyewe aweze ndio mtoa kipaji kwa mwanadamu. Hata hivyo, leo tutaangalia kifupi sana kwamba mwanadamu akitaka kutumia sayansi na teknolojia asimtweze Mungu. Asimtweze Mungu. Tunaona jinsi ule mnara wa Babylon ulivyokuwa umetumika, na ambapo Mungu alikataa kwamba binadamu huwezi kufanana na Mungu. Kwa hiyo binadamu anapotumia sayansi na teknolojia na hasa akili mnemba kufanana na Mungu, Mungu hataruhusu. Mungu hataruhusu kwa sababu Mungu si mwanadamu. Sasa tuangalie mfano wa Noa katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari ule wa 5 mpaka 9. Bwana akasema, roho yangu haitashindana mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama. Basi siku zake zitakuwa miaka 120. Nao Wanefili waliokuwepo duniani siku zile, tena baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa binti za binadamu wakazaa nao wana, hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote. Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika sana moyo wake. Binadamu anataka kujifananisha na Mungu. Binadamu anataka kutumia sayansi na teknolojia, hasa akili mnemba, awe kama Mungu. Tunaangalia wakati wa Noa, Mungu alimpa ujuzi Noa kuunda merikebu ya kustahimili gharika. Sasa Mungu alimpa akili Noa ambayo sasa hivi tunaita artificial intelligence. Na ndiyo maana Noa aliweza kuchekwa wakiamini kwamba alichokifanya gharika ikija ile meli haitaweza kufanya kazi. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura 25 ule mstari, ukitoka kitabu cha Kutoka mstari 25 ule mstari wa 40, utaangalia namna gani Mungu aliweza kumpa binadamu maarifa makubwa ili aweze kufanya mambo makubwa. Mungu anatutaka lolote tunalolifanya lisifanywe kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na sio wanadamu, kwa maana mnafahamu kwamba mtapokea urithi wenu kwa Bwana kama tuzo yenu. Tunasoma katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 mstari wa 13, wa 23 mpaka 24, kwamba tunapofanya mambo ya kisayansi tusifanye kwa kujitumikia sisi wanadamu, isipokuwa Mungu ametupa akili, tuamini kwamba ile akili si yetu. Kwa hivyo mwanadamu anapotumia sayansi na teknolojia, hasa swala la artificial intelligence, yani akili mnemba, lazima afahamu kwamba sayansi na teknolojia itumike kwa uadilifu mkubwa, na ni muhimu kuzingatia: moja, utii wa mtu na haki zake; mbili, haki na kuwa na huruma, yani justice and compassion. Katika kitabu cha Mithali ile sura ya 16 mstari wa 18, kiburi hutangulia maangamizi, roho ya majivuno hutangulia maanguko. Kwa hivyo tunaweza kuwa tumegundua sana sayansi na teknolojia na hasa akili mnemba, lakini tukiwa na kiburi tukajisifu kwamba hili ni zao letu kama binadamu, Mungu hatakubali, kwa sababu Mungu anataka tuwe mawakili na tuwajibike anapotupa maarifa ya kufanya ubunifu ambao unatoka kwa Mungu. Mungu anataka tuwe waaminifu, tuwe na hekima na tuwe na uadilifu. Mungu anataka tuwe watu ambao ni waaminifu, yani honesty, tuwe na hekima na tuwe na uadilifu. Tukifanya hivyo, Mungu atazidisha maarifa. Kile kitabu cha Zaburi ile sura 24 mstari wa kwanza inatukumbusha Dunia na vyote vilivyomo ni vyake Mwenyezi Mungu. Ulimwengu na watu waishio humo ni mali yake. Kwa hivyo tunapoitumia akili mnemba, tusidhani kwamba ni mali yetu, isipokuwa Mungu ameturuhusu tuweze kuitawala dunia. Kwa hiyo ndio maana Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake, kwa sababu Mungu alitupenda sana, na ndio maana akatuumba kwa mfano wake. Anapotupa maarifa kama akili mnemba, tusidhani maarifa hayo ni yetu. Maarifa hayo anatupa tuweze kuitawala dunia. Busara na maarifa hayana budi kueleweka katika maisha ya mwanadamu. Busara na maarifa hayana budi kueleweka katika maisha ya mwanadamu. Akili mnemba itumike kwa hekima ya Mungu na si kwa busara ya mwanadamu. Naomba nirudie. Akili mnemba, yani artificial intelligence, itumike kwa hekima ya Mungu na si kwa busara ya mwanadamu. Vinginevyo ni uharibifu kwa mwanadamu mwenyewe. Unaweza ukasoma Mithali 1:17, Yakobo 1:50. Kwa hivyo mnara wa Babel unatuonya tabia ya mwanadamu kushindana na Mungu. Kutumia akili mnemba ni anguko kwa mwanadamu kama atatumia akili mnemba kushindana na Mungu, au akajifanya yeye anafahamu zaidi ya Mungu alichompatia. Ndio maana wakati wa Noa, kama mtakumbuka, kila mtu alikuwa anamcheka Noa, lakini hakujua Noa amepewa maarifa ya ziada ya sayansi na teknolojia kutengeneza ile merikebu. Na kama Mungu asingempa maarifa Noa, nadhani watu wote wangeangamia. Kwa hivyo Mungu anatupa artificial intelligence tuitumie kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya maisha yetu tuweze kupiga hatua mbele. Akili mnemba sasa hivi inatumika kuhadaa binadamu. Akili mnemba inatumika kuhadaa mwanadamu. Mathalan, unaweza ukaona Rais Trump anazungumza jambo kana kwamba ni kweli, au unaweza ukamwona Rais X ana dance ukadhani ni kweli. Kwa hivyo matumizi ya akili mnemba yasiende kinyume na baraka ambazo Mungu amempa mwanadamu. Kwa hivyo sayansi na teknolojia itumike kwa faida na matumizi ya kumfanya binadamu aweze kushinda mazingira magumu yanayomkabili. Na ndio maana tunatumia mfano wa Noa, kwa sababu Noa alitumika kutengeneza ile merikebu kwa kutumia advanced technology. Kwa hivyo Mungu anapotubariki kwa kutupa akili mnemba, hizo akili tusizani ni zetu, ni akili ambazo Mungu anataka tutumie ili tuweze kukabiliana na changamoto za hapa duniani. Kwa hivyo ninapoelekea kuhitimisha, akili mnemba, yani artificial intelligence, isionekane kwamba ni kitu kibaya. It's a tool. Artificial intelligence is a tool for analysis, for education, for development. Kwa hivyo tusifikiri kwamba artificial intelligence ni kitu kibaya. Hapana. Ni namna gani tunatumia akili mnemba? Akili mnemba tumepewa maarifa kutoka mbinguni ili tuweze kudhibiti changamoto tunazokutana nazo. Na kwa maana hiyo basi, akili mnemba isichukuliwe kwamba ni kitu kibaya. Ni kitu kibaya kama utatumia akili mnemba kujisifu Kutaka utukufu, kuonekana wewe unajua kuliko binadamu wengine. Mungu ametupa kutumia akili mnemba iweze kutubariki, iweze kutufanya tupambane na changamoto. Dunia ya sasa inatumia 90% kwa kutumia akili mnemba ili maisha yaweze kwenda haraka. Kwa hiyo Mungu anapotupa akili mnemba tuitumie kwa manufaa ya binadamu wote. Lakini tunapotumia akili mnemba kinyume na Mungu anachotaka, basi yatatokea maanguko. Nimeamua kuchagua topic hii ili nioneshe kwamba Biblia inatambua kuwepo kwa akili mnemba. Ilianza wakati wa Babylon, ilianza wakati wa walivyotaka kujenga ule mnara kumfikia Mungu, na Mungu akawadhibiti. Kwa sababu binadamu ana tatizo moja, binadamu anasahau maarifa yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo jioni ya leo nataka tukumbushane kwamba wale wanaojiona wana akili sana au wana uwezo mkubwa sana wautumie kwa manufaa ya binadamu wengine, kwa sababu Mungu anakufunulia maarifa ili uweze kusaidia binadamu wengine. Kwa hivyo tunapofikia kukamilisha mada ya leo, napenda nisisitize kwamba akili mnemba ni jambo zuri. Kanisa linaweza likatumia akili mnemba kuweka kumbukumbu za kanisa na zisipotee. Akili mnemba inaweza ikachambua mambo ambayo kanisa linataka yachambuliwe kisayansi. Kwa hiyo tutumie akili mnemba kwa faida ya kanisa, kwa faida ya binadamu na kwa faida ambayo inatoa changamoto ambazo tunakumbana nazo siku hadi siku. Na mwisho kabisa, mwanadamu asijiamini kupitiliza. Mwanadamu tusijiamini kupitiliza. Tuwe watu wa kiasi, tuwe watu wa kimo, tuwe watu ambao tunatambua chochote ambacho tunadhani tunacho cha ziada ni kwa sababu Mungu ametupendelea sana. Na Mungu akikupendelea basi usifanye kufuru. Elewa kwamba Mungu anakutakia yaliyo mema. Ukianza kumchweza Mungu, basi Mungu atakunyang'anya hata hicho ambacho unadhani wewe Mungu amekubariki sana. Baada ya kusema haya, naamini kabisa akili mnemba ni kitu kizuri kikitumika kwa faida ya binadamu, kikitumika kumsifu Mungu na sio vinginevyo. Basi kwa kumalizia, tusali ninapokamilisha mada hii. Baba Mungu, asante kwa yote, asante kwa kutupa nafasi ya kujifunza kuhusu Biblia na akili mnemba. Tunapoingia kipindi kingine, basi Mungu endelea kutubariki, na waombea wote ambao wameweza kufika siku ya leo, Mungu azidi kuwapatia maisha mema na azidi kuwabariki, na wale wenzetu wanaotusikiliza kokote pale katika mitandao mbalimbali ya kijamii, basi Mungu azidi kutubariki sote, na wale ambao mmeweka katika kambi mbalimbali, Mungu akawaonekanie. Tumeomba machache kwa ajili ya Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.